Hivi unajua rangi za simu zina maana, especially kwenye simu za iPhone. Kila rangi ya iPhone ina maana yake na mostly huwa zina represent, yani zinasimama badala ya kitu fulani. Sasa leo nataka nikuweke uwanja baadhi ya rangi za iPhone pamoja na maana zake. Sasa leo ndo utajua kama rangi ya iPhone yako ina maana gani na ina represent kitu gani. Tukianza na rangi nyekundu, yani red color, na mostly hii rangi inapatikana kwenye iPhone 11 na iPhone XR pamoja na iPhone zingine. Rangi nyekundu ina represent HIV programs, yani watu ambao wanasupport program za HIV or AIDS mostly huwa wanapendelea rangi nyekundu. Haimaanishi kwamba wewe una HIV ukiwa na rangi nyekundu, hapana, lakini inamaanisha una support program au una support watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ebana, rangi nyingine ni black color, ambapo kwenye black kuna black za aina nyingi, kuna midnight black, kuna space black, na rangi ya black mostly ina present professional things, yani watu ambao mostly ni profession, anajua kabisa mimi profession yangu ni some sort of this, yani mtu ambaye anaishi profession life huwa wanapendelea sana black color, na always zinakuwa zinapendwa na watoto wa kiume kwa sababu ina represent power, energy, nguvu, kujiamini, confidence and sort of that thing. That's the meaning of black color. Ebana, rangi nyingine ni white, yani nyeupe. White zinapatikana kwenye simu nyingi sana, and white color ina represent cleanliness, yani usafi, usafi pamoja na purity. You are pure. Yani ukisha kuwa na rangi nyeupe, hakikisha uko pure, huna madosari, huna madoa, lakini pia uko very smart, yani ni msafi kama mimi. Bana, rangi nyingine ni blue, ambapo kwenye blue tunazungumzia 13 series, 13 Pro Max, kuna Pacific Blue, kuna Sierra Blue, kuna blue za aina nyingi sana. And by the way, blue color ina represent calmness, yani utulivu, lakini pia utulivu, consistency na vitu kama hivyo. Lakini pia vile vile blue color ina represent uaminifu, yani mtu ambaye ni mwaminifu. Ukiona wewe ni mwaminifu, mtulivu, upo calm, huna mambo mengi, blue color itakuwa the best color for you. Ebana, rangi nyingine ni green color. Green color bana ina represent nature, yani mazingira pamoja na ecosystem. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unapenda nature, unapenda ecosystem na vitu kama hivyo hapo, basi green color itakuwa inakufaa sana kununua. Ebana, rangi nyingine ni purple, ambayo ni one of the famous color, yani ni moja ya rangi ambayo ni maarufu sana. Hii ina represent art, yani ubunifu pamoja na creativity. Purple color huwaga inapatikana kwenye iPhone 14 series na series zingine nyingi sana za iPhone. By the way, this is one of the most most famous color in the iPhone world. So kiufupi guys, hakikisha unavyonunua iPhone, unavyochagua rangi ya simu yako, hakikisha unajua maana ya rangi. Utakuwa umemaliza. Bana, for content like this, hakikisha tu umefollow page yetu ili uendelee kupata maneno kuntu, vitu kuntu kutoka kwetu. Bana, sisi ni BLAX Store na sisi ndio wataalamu hizi kazi. Thank you na nimemaliza.